Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni yoyote yule ambaye kwamba mumeridhika na dini yake na tabia zake, basi msimnyime mke mtu kama huyo. Angalia masharti aliyoyaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumkubali mume au kumkubali mke. Haya masharti ni yacheza pande zote mbili. Kwa upande wa mume akitaka kuja kuoa ameleta posa, au kwa upande wa mke ameletewa posa kutaka kuolewa. Lazima masharti haya yapatikane ili ndoa ile iwe ni madhubuti na iwe ni ndoa yenye manufaa na baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni mtu ambaye mumemuona ya kwamba ameshikamana na dini yake na mumeridhika kwamba ni mtu mwenye dini na tabia nzuri, mtu kama huyu hafai kunyimwa mke au mtu kama huyu hafai kunyimwa mume. Yatakiwa haraka upesi muozeshe mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa kwanza wa ndoa ambao ni msingi wa uchamungu ulioshikamana na takwa tayari ushapatikana. Kwa hiyo ile misingi mingine yote inayofuatia itafuatia baada ya kuoana katika hawa wanandoa wawili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia mwelekeo ya kwamba mtu akija akiposa au mwanamke atakayeposwa, kitu cha kwanza kumtizama ni kuangalia dini yake na tabia zake. Leo lilasafi shadid, kwa masikitiko makubwa ni kwamba tumebadilisha system aliyoweka Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukadanganywa na maisha ya kidunia. Leo hakuna tena idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Tupo katika ulimwengu idha atakum man tardhauna sayyaratahu, idha atakum man tardhauna buyutahu, idha atakum man tardhauna amalahu, idha atakum man tardhauna jamalahu wa hakadha.